Gilly Bonny Online TV.
Salama, niambie brother.
Shwari.
Shwari kabisa.
Tumeloa.
Tumelewa, tumeloa, tumenyeshewa na mvua na jana kulikuwa kuna hali ya mvua imeanza asubuhi then baadaye ikakata. Matarajio au nasema mipango sio matumizi. Na huo ndo mpira. Mpira una matokeo mengi ya kustaajabisha, una matokeo makubwa, una matokeo ya kikatili na tumeliona hilo katika uwanja wa Di Estadio Benjamin William Mkapa pale jana. Tumeenda na morali kubwa, mwamko ulikuwa mkubwa kutokana na hamasa ambazo zimefanyika. Umeona nchi nzima watu wameitikia. Mama Samia ameweka tiketi zake 9,000 pale, Waziri Mkuu 2,000, wadau mbalimbali wa michezo wameweka tiketi, Mo Dewji Young Billionaire ameweka tiketi 5,000, mwenyekiti wa bodi Simba tiketi 600, Murtaza Mangungu tiketi 600 pia, na wadau wengine wa hisani mbalimbali makampuni tofauti tofauti. Hii yote ni kuchangia au kutoa hamasa au kuipa nguvu timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ili tuweze kupata karata ya kwenda kuqualify kufuzu hatua ya kwenda AFCON kwa mara ya tatu baada ya mara mwisho kufanya 2019. Ukiangalia kundi lilikuwa liko wazi. Obviously katika timu nne ambazo tupo, tulikuwa nafasi ya pili baada ya mechi ya ushindi tulioshinda pale Suez Canal kule Ismailia, pale Misri. Tulikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kushinda sababu tulikuwa tumeshakusanya alama 4. Tulikuwa nafasi ya pili, then Algeria ambao wao wamesha qualify baada ya juzi kushinda kwa goli moja dhidi ya Niger, wao wamesha qualify. Kwa hiyo timu tatu ambazo ni Tanzania, Uganda pamoja na Niger ndio ambao tunagombania nafasi hiyo moja ya kuweza kufanya kuqualify kuungana na Algeria. Sasa unakuja uwanja wa nyumbani ambao unakuwa na matumaini makubwa, unakuwa na morali, lakini pia unakuwa na hali kwamba kutokana na niko katika home ground area naweza kufanya vizuri, lakini na kusurprise enough unatoka uwanjani umefungwa goli moja ambalo kimsingi tunasema ni goli la kizembe, kwa sababu moment ya goli ilipopatikana ni pesi ya katikati baada ya sabu iliyofanyika kwa Mzamiru Yassin, lakini pia kutokuwepo kwa Himid Mao kama kiungo katikati, unaona kabisa kutengenezwa kama space katikati pale ya wazi ambao ilipelekea viungo wa Uganda kutawala dimba la katikati, na ndipo ambapo moment ya shambulio la goli imepita eneo la katikati, pasi katengenezwa kwenda kwa Rogers Mito, unaita ni Micho yule, Roger Mito, then akascore goli zuri sana kwa Aishi Manula. Kwa hiyo unajua kwamba tumekosea hapo. Ni kwamba tumekosea ni kwanza nielezea jana baada ya game kwamba ukiingia pale Mo Simba Sports Club, kuna page yangu ya Instagram paandikwa Mo Simba Sports Club Instagram pale utaona nilielezea kwamba nikasema good squad selection plus good formation, game formation, then uka plus tunasema ni game approach is equal to good results and not vice versa is true, kwamba ukiwa na good squad selection, umechagua kikosi kizuri cha kwanza nacho kutokana na uhitaji wa game husika, itakupa matokeo ukijumlisha na mfumo ambao unautumia hiyo game up game formation. Mfumo wa mwalimu Adel Amrouche aliotumia ni 4-3-3, mfumo wa attacking au direct football. Unatumia mfumo wa attacking uko nyumbani sawa, una matokeo alama tatu umeshachukua dhidi ya opponent, lakini kwa opponent wa aina gani? Opponent ambaye amesha qualify mashindano mara 7 mfululizo. Hii ni awamu ya 7 kuingia AFCON wao. Sisi ndio awamu tunatafuta awamu ya 3. Kwa hiyo kitakwimu za CAF na FIFA Uganda wako juu zaidi yetu sisi. Uganda hawa hawa ndio wametutoa kwenye mashindano ya CHAN ukiangalia umeona wametupiga home and away, watupiga goli moja hapa kwa Mkapa kwa vile jamaa alikuwa miaka 18 yule. Kinda wao mmoja akatupiga goli zuri sana, ilikuwa ni sabu moja matatu. Then wameenda kufunga Uganda katika uwanja wa St Mary's pale Uganda Entebbe goli 3. Kwa hiyo unajuta kwamba ni timu sio ya kubeza. Kwa wale ambao wanacheza CHAN ukijumlisha na wachezaji wao wa nje wachache ndio ambao wameunda timu hii ya taifa unayoiona sasa hizi, ndio ambao wamekuja kupata matokeo hapa. Kwa hiyo unaangalia ulishapata matokeo away, tumepata matokeo hapa. Ambacho tulikuja kutafuta kwa Mkapa ilikuwa ni matokeo mawili, aidha ushinde au upate draw, ili uendelee kutengeneza gap lililopo baina yako wewe na huyu anayekukimbilia ambaye ni Uganda. Kwa hiyo to me nitamani mechi ile jana iishi draw au tushinde, na kulikuwa na sababu ya kupata draw au kushinda, kwa sababu kama tumeweza kupossess mpira vizuri kwa asilimia 60 kwa 40 wao. Ukiangalia shot of target za kwetu zilikuwa ni 4, shot on target 1. Shot of target za kwao zilikuwa 6, shot on target 1 ambao ndio waliipata ikazaa goli. Maana yake katikati tuliferi kwenye eneo la katikati na hamna kufanya ile linkage. Ukiangalia timu yetu ni kama ilikuwa imegawanyika matabaka mawili. Yaani wa mbele baada ya mstari wa katikati, wa mbele wanacheza vikivyao, Na nyuma kivyao. There was no linkage katika kutoka kwenye eneo la katikati kulinki kwenye eneo la mbele. Maana linkage maana yake ni lazima una kiungo mnyambulifu, kiungo ambaye anaweza akatengeneza muunganiko kutoka kwenye progression period, yani baada ya kufanya build up kwa mabeki wa kulia au kushoto, unaanza build up labda na Dickson Job then au Novatus Funga, au build up unaweza kaanzia labda kwa huyu anaye Ibrahim Bacca, then inakuja kwenye viungo katikati. Viungo katikati unafanya progression. Progression maana yake baada ya kufanya progression unakuja kufanya possession, possession to progression, progression to possession. Baada ya kufanya progression to possession unakuja ku control, unasema ni una control tempo. Ukisha control tempo ya mchezo then unakuja kufanya chance creation. Chance creation zinafanyika na nani? Na viungo wenye mburusho ambao wanatoka katikati ya eneo la katikati la mid block, wana link na eneo la mbele ambao unakutana na washambuliaji kama Mbwana Samata, unakutana na mshambuliaji kama Simon Msuva au Abdul Sop, then unaweza kuwapasia pasi ambayo ni nzuri, accurate pass ambazo umewatengenezea pesi au nafasi ya wao kuona kwamba hapa anaweza kafunga au akafanyaje. Hicho ndio ambacho kilikosea jana. Kwa hiyo kifupi tumekosa kutengeneza nafasi kwa sababu hatukuwa na hiyo linkage. Timu ya juu ilikuwa cheza juu, ya chini ya chini. And that's why kuna moment unaona alikuwa anashuka huyu Mbwana Samata, alikuwa anatoka kwenye eneo la juu anakuja katikati, anaingia deep. Maana yake alikuwa hapati hizo nafasi. Alikuwa hakuna kiungo mnyambulishi ambaye anaweza akapandisha mashambulizi, akapandisha mpira baada ya progression ili kuwa link wao hatimaye mpira kuwafikia miguu. Ndio maana leo hii Samata analaumiwa hajitumi acheze kwa sababu alikuwa hapati hizo mipira. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya transition, anaenda kwenye eneo la kulia, anakuja kucheza kama winga, anahama winga, anakuja katikati, anahama katikati, anakuja kushoto. Maana yake alikuwa na safa kutafuta hiyo mipira ili aweze kuitawala na kuanzisha mashambulizi ambayo obviously labda ingeweza kuipa faida moja kwa moja. Kwa hiyo kikubwa tulifeli hapo. Lakini mimi mwalimu Adel Mrocho na benchi lake ya ufundi hakuwa sababu ya kumtoa Mzamiru Yassin hiyo mechi ya jana. Hakuwa sababu ya kumtoa Mzamiru Yassin kwa sababu ukiangalia pamoja na mechi tuliokuwa nayo ya Tanzania na Uganda, lakini pia kuna battle pale ya Simba na Yanga. Kuna battle ya Lidi Aucho pamoja na battle ya Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin alitembea vizuri sana na Lidi Aucho. Katikati wale Uganda wameanza na viungo watatu. Lidi Aucho akiwa na huyo Bobos pamoja na yule Achaya. Ni Achaya? Yeah. Unaona kwamba ni viungo ambao wawili juu wanacheza wawili Achaya pamoja na Lidi Aucho, chini anacheza Bobos. Kwa hiyo uwepo wa Mzamiru Yassin pamoja na Himid Mao Mkami uliwafanya kiungo cha Uganda kutokuwa na comfort zone, comfortability wakakosa kwa sababu muda mwingi alikuwa anafika anasumbua, alikuwa anatengeneza block ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo iliwafanya wao wakose nafasi ya kupitisha mipira. Kama unavyomjua Lidi Aucho ni good passer, ni ball possessor mzuri, ni mtu ambaye akipiga long, long balls katikati anaweza ikaleta madhara, lakini uwepo wa Mzamiru Yassin pamoja na Himid Mao Mkami ulimfanya Lidi Aucho apoteze ubora wake kupiga pasi, kwa hiyo akawa muda mwingi anakabia kwenye eneo lake la chini. Sio unaona nzuri. Kwa hiyo kikubwa baada ya kumtoa Mzamiru Yassin then plus Himid Mao, ndipo ambapo tatizo lilipoanzia hapo. Eneo la katikati ikatengenezwa ombe space kubwa, wao wakaiona hiyo nafasi, ndio mpira ulipopita katikati ukapelekwa kwa Rogers Mito akascore goli. Kwa hiyo mwalimu alikosea pakubwa kwenye tactics kufanya hiyo tunasema ni substitution, kumuingiza Faisal Salum na kumtoa Mzamiru Yassin, kwa sababu Faisal Salum amekaa muda mrefu hajacheza, hana game fitness ambazo ni kubwa tough kama hizi, then unakuja kumtoa mtu ambaye alikuwa ni muhimili wa timu katikati leo ya timu kwa opponent mgumu kama Uganda ambaye anatujua. Unajua sifa ya Uganda, kwanza wachezaji vijana, huyo Bobo ana miaka 21, hiyo dogo Rogers Micho ana miaka 20. Sio kwa wachezaji ambao average ya umri wao ni ile under 20, under 17 ndio wamedevelop kutoka huko. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wamewekeza kwa vijana kwa asilimia kubwa, kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo to me ilikuwa ni kutokumheshimu mpinzani. Umeshapata matokeo mazuri away, ilipaswa hapo wamheshimu Uganda, wacheze kwa kujilinda zaidi na wacheze kwa kufanya counter attack kama Uganda ambao wameingia. Fikiria Uganda pamoja na kuwa timu bora na timu nzuri, lakini ameingia kwa mfumo wa 4-3-3, 4 mfumo wa 4-2 4-4-2 Uganda hiyo. Maana 4-4-2 maana yake ni defensive formation. Maana yake ni rahisi endapo timu yako ikiwa haina mpira kutengeneza mfumo wa kujilinda zaidi kama timu yako ikiwa haina mpira. Kwa hiyo obviously watu 9 au 8 wanakuwa nyuma ya mpira kuliko kwa mfumo wa 4-3-3. Ni vyema Abdul Mlache, Adel Mrocho angeenda na mfumo hata 4-3-3 wa 4-4-2 au 4-2-3-1 kuliko ambavyo angeenda na 4-3-3 ambayo inampa shida kuna wakati wa kufanya defensive mark. Na ukiangalia makocha wengi ambao ni head coaches huwa sio wazuri kwa masuala ya transition to defensive. Unajua ikishatokea masuala ya defensive, kocha mzuri huwa ni assistant coach ndio huwa Huwa ni kocha ambaye anaweza kuwa na weredi au skills za kujua namna gani timu yake ilijilinde wakati huu ambapo haina mpira inashambuliwa. Lakini ma head coach huwa ni wazuri sana kwenye attacking, kwenye transition to attacking. Pale ndio huwa wana introduce zile article sita za attacking na hatimaye timu ikapata mpira, ikapata matokeo. Kwa hiyo to me hapo ndipo tupo feli. Na mimi ni shauri, ingekuwa ni mimi mwalimu wa benchi jana, kwanza ningeanza kikosi kile kile cha mwanzoni ambacho kimecheza kule Somalia, ambacho tayari kimsingi wana winning mentality ambayo tayari wanayo. Wameshapata matokeo ya away tayari, saikolojia zao ziko vizuri, lakini miili yao pia imegeni kitu. Kwa hiyo ningeanza wachezaji wale wale. Baada ya hapo first half ndo nikaanza ku attempt kuingiza wachezaji wengine ambao nilihisi naweza kuwatumia kwenye hii mechi. Kwa hiyo to me nisingeona kwamba angeingiza wachezaji wapya tofauti kikosi cha mwanzo ambacho alitumia. Kwa hiyo alipaswa angeanza kile kikosi cha kwanza, then dakika ya 50 50 na kitu ndo angeweza kuingiza wachezaji wengine ambao kulingana na mahitaji ya mechi na wakati jinsi kwa kwenda. Lakini kingine ukiangalia mchezaji ambaye amenikosha jana ilikuwa ni Dismas Novatus. Yule jamaa ni bonge ya mchezaji na ile ni hazina nchi. To me namuombea mema na atakuja kuwa hazina, atakuja kuwa hazina Tanzania. Ukiangalia jana ndo katika wachezaji wote ndo alikuwa na rate kubwa, rate ya 8.1. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameperform pakubwa. Elio Boys ameweza kuclear vizuri, alikuwa anafanya zile blocks, lakini namna ya kujiposition timu ikiwa haina mpira, namna ya kujiposition timu ikiwa na mpira, ni mchezaji ambaye ni mzuri kujenga build up, lakini namna ambavyo alikuwa anafanya man to man marking, lakini kuandaa wachezaji wake, namna ambavyo ya kucheza kwenye defensive area. Kwa hiyo to me niwape kongole hiyo.
Bwana Mudi, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.